Matamanio ya kuwa rais. Sasa mama amekwenda mbali zaidi, pengine kuona nafasi pekee ambaye anaona ni ya kuwapa vijana ni 2030. Sasa hii 25 ni bora azibe viraka zaidi kwa wale ambao wana matamanio makubwa ya kuwa rais mwaka 2025, waondoe, abaki na vijana ambao akishawapa warning wanaweza wakasubiri mpaka mwaka 2030. Na utaona kwa sehemu kubwa ni kama watu kama Mwigulu Nchemba, watu kina January Makamba na watu wengine, na mtu kama Nape anaweka tu kama mpiga kelele mzuri ambaye anaweza kumsaidia mama hili benchi lake, hii timu yake aliyoiandaa kwenda vizuri kufikia kile yeye anachokiona kwamba anaweza kufanikiwa kurudi kupitia wananchi mwaka 2025. Sasa kuna swali linaulizwa kwamba kuna watu wanne amewaacha. Mimi kwa mtazamo wangu naweza nikamwona kwa kila mmoja kwa sababu zake. Kwa mfano, kuna mbunge wangu anaitwa Mwita Waitara. Mwita Waitara kwa haraka haraka ukimtazama ni kama kulikuwa hamna sababu, lakini mimi naona kuna sababu inayomtoa Mwita Waitara ni ya ulevi. Mwita pamoja na nafasi kubwa aliyopewa ameshindwa kuitendea haki. Kila anapotaka kuonekana katika jamii anaonekana kama ni mtu anayeshindwa kuheshimu kwamba yeye ni nani katika jamii, anatakiwa afundishe nini jamii. Mwita amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii kama mtu aliyesahau majukumu yake. Muda mwingi ukimkuta ni mtu anayeonekana kama amekunywa pombe hivi, ni kama akasahau majukumu yake. Hii inawezekana ni sababu ya kumfanya mama aone huyu, pamoja na kumbeba kwangu, huenda mbeleko ya kumbeba imekuwa nzito, ngoja nimtue, nichague mtu mwingine pengine anaweza kunisaidia. Si kwamba hafai, lakini mama anataka kwenda spidi zaidi. Ndo sababu za kumwacha Mwita. Ukija kwa Mwambe, kuna kipindi fulani mama alisema mkataba wa bandari ya Bagamoyo tutaendelea nao, lakini Mwambe ni mtu aliyekuja hadharani akasema hakuna kitu kinaitwa mkataba wa bandari ya Bagamoyo, haijawahi kusainiwa, haijawahi kutokea popote. Hii huenda ikawa ni sababu ya kumwona kama ni mtu asiyeelewa serikali yake inakwenda wapi. Kwa mama ikafika sehemu akasema kama nakwenda na mtu wa namna hii, mbona huko nakokwenda kuna kazi? Akaamua kumpiga chini. Na ukija kwa bwana Kabudi, utaona Kabudi kama baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuondoka madarakani, ni kama ile spidi ya kutoa direction kwamba ile tashwishi anazotumia wakati ule wa Magufuli ulikuwa unamuona kabisa Kabudi ni mtu alikuwa frontline ya kutengeneza mijadala mikubwa na kujibu hoja nzito nzito kirahisi rahisi sana. Yaani hoja nzito inatolewa, Kabudi anakuwa mstari wa mbele kuishusha pressure. Kwa mkubwa aliyopita kwa Bwana Magufuli aliona kama ni mtu sahihi ambaye anaweza kujibu, kama ilivyokuwa kwa Kikwete wakati ule alikuwa anapenda sana kumtumia Wasira kwenda kujibu mijadala na kuzima mijadala ambayo ilikuwa joto sana. Wasira ni mtu alikuwa anazima sana. Kwa huyu Kabudi naye alikuwa anatumika sana kwa Magufuli, lakini kwa mama hapa ni kama amepwaya, ni kama ameshuka na umri wake pia. Mama anaona kama ni mtu pengine ambaye anataka kutengeneza makundi namna gani, akaona hapana, huyu akae pembeni. Ukija kwa mtu kama Lukuvi, Lukuvi ni mtu aliyetamka hadharani kabisa kwamba kule Zanzibar kuna Waislamu wengi, kwa Zanzibar ni nchi ya Kiislamu. Kwa hii pengine na Lukuvi tunaona ni mtu ambaye anautaka urais, kwa inawezekana kabisa ndo sababu, kwa sababu mama rais ni mtu ambaye anakuwa na taarifa nyingi sana za kiintelijensia. Kwa inawezekana Lukuvi hii nayo ikawa ni sababu ya kumuondoa yawezekana, kwa sababu wote tunafanya prediction. Yawezekana baada ya hii taarifa mama hakupendezwa naye kwamba huyu Lukuvi sio mtu mzuri. Kwa mtazamo wangu mimi naona hivyo. Nashukuru sana kwa nafasi niliyopata kutoa mchango wangu. Tutazungumza zaidi. Nashukuru sana.
Asante Brother Makobe kwa mchango mzuri.